Na ndio maana nadhani sasa hivi ameamua kuwa mshauri. Aendelee kushauri, lakini ashauri yanayofaa. Lakini amemsema Dr. Shein anawagawa, ni kiongozi anawagawa watu. Dr. Shein niseme anawagawa watu kweli, anawagawa kwa sababu ameweza kufanya jambo unaweza ukaliona dogo lakini ni kubwa. Anatoa pensheni ya miaka 70, ukishafika unapata pensheni bila kudaiwa kadi yako ya UDP, Chadema, ACT, Kafu, anatoa. Kwa hiyo akisema anawagawa, kweli anawagawa kwa misingi hii ya kuwaletea maendeleo na kuwaletea mambo ambayo yanawahusu. Lakini hawagawi kwa sababu ya kuwagawa. Lazima atoe visababu, afanye hivi, ndio mambo yake nafikiri yanaweza kuwa. Kwa kusema kunyooka maneno na akazungumza ukweli kwenye mdomo wake. Maalim Seif hajawahi kuzungumza ukweli katika nchi hii. Hajawahi kuzungumza ukweli. Yeye lazima auze maneno yasiyofaa, alete uashiria watu kugombana, ndipo nafikiri siasa zake zinamlipa na nadhani anakuwa vizuri. Lakini hana, ni bingwa wa kuonewa. Maana angekuwa mwanamke ashakumsi matusi, tungesema huyu ana wivu kama halaliwi nje. Maana yake ukiwa hulaliwi nje, sisi kwa kina mama una wivu, mumeo analala nje. Sasa amekuwa kama mtu ambaye analaliwa nje kila siku. Ndugu zangu wanahabari, hakuna kitu kibaya kama watu mmeunda serikali wa pamoja, umepewa nafasi, mawaziri umekuwa nao kwenye serikali na heshima, lakini matokeo yake unasema hatutaki, unaondoka, unakwenda kukaa mahala, unajitangaza, unasema mimi nimeshinda. Mimi sijawahi kuona mtu kujitangaza kushinda. Hata siku moja sijawahi kusema mtu mimi unakwenda kukaa, unatangazwa kwa mujibu wa katiba.